Inatoa jasho wewe. Sasa kuna bia zina jasho pale, kabla haijafunguliwa inatoa jasho. Wacha wewe. Mtu alioacha bia, mpe bia baridi afu iache ipigwe na upepo kidogo. Ikitoa jasho tu anajikuta huyo mwenyewe anarudi. Shindwa pepo. Wako wawili, lakini mmoja ndo anafanya vitendo. Mwingine yuko anatumia binocular kwa kilengeo cha mbali, yani bunduki ya kulengea mbali. Ameshikilia bunduki. Bibi sasa hivi naye amekuwa nyang'ao, anajua kulengea mbali. Mtoto wa kike huyo. Unaona ngome? Anamvuta mtu anamleta.
9点钟方向有事。
Anaambia kuna wanajeshi anapita upande wa ukuta wa nyuma. Sasa na wewe uko juu, ambaye nimemwona, kapewa. Safi, nimeipenda hiyo. Hiyo manati yako nimeikubali, binti anamwambia mwamba. Sasa hapa mtu anatakiwa apatwe ni captain. Captain anatakiwa aseme, kwa nini namsingizia mwamba kesi? Maana tunatakiwa tupate majibu. Kwa nini? Kwa nini nasingiziwa mtu kesi? Sasa humu ndani mwamba wetu yule naye mzee wa mjegejo yuko na demu mpya. Hii sehemu kidogo watoto wadogo mnabii muangalie chini. Inatisha. Hawa China nao kwa nini wasituache salama tu? Okay. Sasa mama yuko anashughulika wakati huu, kumbe jamaa hajajua leo ndo siku ambayo Israeli analia na yeye. Usijiachie sana ndugu yangu, unaweza hata ukang'atwa. Akaambua tulia hapo. Tulia. Ikapigwa na mto ndani kwa ndani. Mama alifanya kuzimwa tu kama fegi. Kwa mchezo ulikuwa mfupi. Mungu ni mwema, tumepita hii sehemu. Captain kalala ndani. Anataka kushika chuma namba we. Muda ni mdogo. Da. Hajiamini. Unataka nini?
You know I want.
Unajua ninachokitaka. Naomba rekodi ya maneno. Huyu anaitwa mjomba wake na tamaa. Anaambia kuna sefu iko hapo.
349.
124 1349.
This.
Kuna zaidi ya mabilioni ya fedha unaweza ukatumia mpaka uzeeke. Chukua ishia. Anaambia sijafuata hela hapa. Sawa?
I will give you more.
Takuongeza milioni 3 dola zingine uchanganye na hizo huko.
That's more.
Nafikiri kwamba hiyo inakutosha kwa maisha haya na yajayo.
Spending this life.
The money is attractive.
Anaambia pesa kwangu ni matakataka.
No.
Unajua ninachohitaji. Niko hapa, kuna kitu nataka. Kaguswa. Hiyo inaitwa maigeli. Inapitaga kwenye pua kidogo, yani kama vile ikupiga afu inauma vibaya mno.
3,
3
2,
2. Ikifika moja manake chuma inalia.
1.
1. Dola 5 million kutoka Amerika. Sasa mchezo unarudishwa nyuma kidogo, muda kadhaa uliopita. Anasema captain, Nafikiri kwamba ile kampuni ya Kichina project yake ni babu kubwa sana.
Chinese companies.
Waliwekeza kiasi cha fedha katika mchongo. Sasa tunafanyaje ili kuwadhulumu hawa China?
I don't think so.
Anasema sifikiri hivyo.
The Americans more
Unajua Amerika ni mimi napenda zaidi nyinyi watu wa Amerika.
will make you very comfortable.
Kwa sababu tayari mko katika mipangilio. Sasa ili kumtoa Mchina lazima tumtengenezee fitina. Sijui kama unaelewa. Kwa maana yake yule Mchina yule anatengenezewa fitina. Kwa hiyo kuna Mchina mmoja expert ambaye ametoka China anasingiziwa kesi ambaye kesi hii itahusisha taifa zima. Jamaa alikataa kunywa mpaka hiyo fitina ifanyike kwanza. Umeona? Kwa hiyo kuna fitina ilitengenezwa ili kufanya taifa la China lisishiriki kwenye hiyo kampuni. Kumbe ndio hivyo, kazi ikawa imeisha. Issue ilikuwa ndogo tu. Walimaliza kazi. Kamrekodi basi.
You sold out your own country.
Yaani unaiuza nchi yako mwenyewe.
Be punished by your own justice.
Unahitaji hukumu ya system justice, hukumu ya mipangilio ya haki.
Killed my brother,
Na pia umemuua ndugu yangu.
Your brother?
Ndugu yako?
Leon Miller.
Umemuua Leoni. Leoni?
Leo?
Leoni hajafa. Kata nataka kutoka kuhusu Leoni, kapigwa risasi ya ushogoni ikatokea utosini. Akazima taa. Wakati wanajeshi wameshafika ile eneo la tukio baada ya mshindo wa hiyo risasi. Binti yuko juu. Anaambia walinzi wanakuja mahali ulipo, tufanyaje? Akitokezea imepigwa.
Sasa risasi ilipotokea ameshaona. Ikabidi amwambie sasa sniper yupo kidogo kuna sehemu. Anaambia lipua mlipua kwanza. Akalipua bomu la kwanza. Binti kapewa taarifa kwamba kuna sniper. Kwanza ili kumchanganya sniper kumtoa mchezoni, ililipuliwa kwa sababu mabomu yalitegwa na binti ndo na remote. Remote iko msoga, iko kwa binti. Wacha maneno. Sasa inabidi kutoka hapa. Sniper bado naye yuko ametulia, anahitaji kutoa roho ya mwamba huyu. Akijitingisha imepigwa. Sniper analenga vibaya mno. Nani nikakwambia watu wana shida na roho yako, hawana shida na hela. Wacha wewe. Lizimingi, uko salama? Milipuko ni mikubwa.
我们这个狙击手定应该
Anaambia sniper yuko juu ya ukuta.
怎么做？
Upande gani? Ambia risasi inatokea upande wa magharibi nilipokuwa mimi. Kwa maana yake kuna ukuta alipo.
让师傅，
Kwa hiyo naamini kwamba inatoka upande wa ukuta mkubwa.
你走。
Kwa hiyo angalia sehemu ambayo iko juu zaidi ndiko alipo huyo sniper. Kwa hiyo naomba utafute mahali alipo na uweze kunisaidia kukava ili iweze kutoka hapa. Kwa hiyo bila kusaidiwa, sasa hii risasi ameiona ambayo iliweza kupita kwenye kichwa cha nani? Cha captain. Hii risasi ni kama anaijua. Chata na muonekano wa risasi hii inamkumbusha kuna mahali. Hizi risasi mchongoko anazitumiaga leo ni peke yake. Yule jamaa ni engineer, lakini pia ni mercenary, ni askari wa mkodisho. Alipiga hesabu lakini haiingia akilini. Akabidi kumpigia nani? Leoni, baada ya kuona hii risasi. Ikaita simu kwa Leoni. Mwamba huyo. Kapokea. Kila mtu kala gundi. Hivi kumbe ni wewe?
对，
Jamaa anambia ndio ni mimi.
这是怎么回事？
Sasa nini kinaendelea?
这一切都是你计划的。
Wewe ndio uliplani plani yote hii? Asema ndio. Ni mimi.
在这里，你有机会杀了我的。
Sasa ulitaka kuniua pale kwenye gari eh?
上你就不
Ndio. Ila nilifeli kidogo tu kukulipua na bomu.
算是
Ulinitumia nije nikukomboe katika mpango katikati ya bahari. Nusu ufe nikaja kukomboa maisha yako. Nikapigwa na bomu ambalo imeniletea pumu mpaka leo. Hujawahi kunitetea.
有很多。
Wewe unafanya kazi kwa ajili ya pesa na mimi hivyo hivyo. Pesa? Ambia ndio.
可是从一起出，
Anaambia si ni ndugu. Ndugu sisi tulikuwa pamoja.
You're so naive.
Anaambia wewe acha hizo wewe. Kila kitu ni thamani. Una mela mingi sana na ndizo unazopenda.
Sorry, because I saved your life.
Na kuonea huruma kwa sababu nilikusaidia maisha yako, mtu ambaye kaangamiza yangu.
Pity.
Kwa hiyo mimi sitaki uchafu wako.
You owe me.
Leo nimekumiliki. Utoki. Anakumbuka siku hiyo alipokuja kumsaidia. Piga vibaya mno, ikapigwa RPG. Walipoipisha RPG ikapiga hapa. Huyu jamaa ndo siku alipataga pumu kutoka hapo. Alafu yeye akaenda kuvalishwa taji wakati jamaa alikuwa kwenye hali ngumu. Kwa hiyo mshikaji alisaidiwaga na captain. Hasa hapa ndo picha imefunuka kidogo. Kwa hiyo maisha yale yote alikuwa anayaonaga wakati mshikaji anaporushwa kwenye mitandao ya kijamii. Yeye alikuwa amechill na tomato kule ghetto, ana mabandage mwili mzima. Anaona jamaa anapeperushwa habari, ni mtu maarufu, mlinzi, sijui expert, sijui kitu gani. Yeye kalala ndani na bandage kila korido. RPG ilimuhusu. Alafu leo nataka kuniletea nini hapa? Mimi niko serious unaniektia? Hebu tuone. Kwa hiyo hii ni kisasi.
Now, owe me.
Anaweza ni muda wa malipo.
Rest in peace.
Kwa hiyo pumzika kwa amani na uifurahie kifo chako na maela yako.
I will enjoy the this.
所以
Kwa heri. Kwa hiyo
你要杀了我灭口。
nataka kuniua mimi amigo, anaongea Kispaniola kidogo.
I don't have a choice.
Anaambia sina chaguo, ni kukukili tu. Leoni,
你变了，
wewe umebadilika.
变了，我都不认识你了。
Sijawahi kukufikiria kama ungekuwa hivi.
子明，找到了，
Ziming, nimeshampata. Sasa simu ikakatwa. Binti anambia nimeshamanya ufara, mahali yupo. Nifanye nini?
现在你可以开枪。
Anaambia sasa inabidi mlenge, usimkose. Sawa? Binti anasema namuona ila yuko mbali. Kumbe alitegeshewa kioo. Kapiga pale mzee, Joma na ama. Kashatoka lakini amekuruzwa kwenye bega. Ina maana binti amemiss target. Nyingine imepigwa hapo. Ziming.
但根本就没有人。
Kumbe pale ni mte, jamaa aliniwekea kioo cha bandia. Sasa jomba anatoboa ile gari ili risasi ya mwisho ifanikiwe kumuua Mr. Ziming. Liu Ziming. Anaambia unachotakiwa kufanya, uhakikishe huyu jamaa asije akakuona. Remote unayo. Macho yake akikuona hakukosi. Ana kila kitu mwilini cha kuweza kutokukosa. Kwa hiyo kuwa makini. Na hapo alipo kuna mahali ametega kitu chake cha kutuona. Ndani ya gari lake mwenyewe kuna kamtambo kapo. Ukiangalia vizuri kwa kutumia hiyo binocular iliyokuwepo kwenye bunduki ya kulengea mbali, utaona. Kwa hiyo jamaa anatumia mitambo kutuona sisi. Hakikisha unalenga hiyo mtambo iliyoko ndani ya gari, ndio inayokupoteza wewe. Binti akaanza kuitafuta hiyo mtambo, ni mtambo iko wapi? Hii hapa. Amna. Nimekosa. Sawa, umekosa. Jaribu tena. Alafu usijitingishe kwa sababu ukitingishika umeenda. Akatupa ganda nje, akarudisha kitu ndani. Akavuta zile kilos, akaitafuta mzigo mahali ulipo. Ah, imekubali. Kamkatia network. Amenifanikiwa. Jamaa akajua safi. Anaambia geuka. Yay! Imepita. Hey, chuma kinalia vibaya mno. Yaani kote kote ukijileta unayo. Sasa mshikaji kashikilia hiyo MI 14. Hiyo inatumia risasi 32. Ambia Ziming tufanyaje? Anaambia sasa inabidi usonge mbele kwa kushuka chini. Na kama nilivyosema usikubali ya kuone. Mama amejikinga na ndinga hiyo. Jamaa anamtafuta mshikaji vibaya mno, anamtafuta na binti. Hapa ni mtu mbili ndani ya mtu mmoja. Piga risasi ovyo. Jamaa anasikia risasi akigeuka anapigwa na huku. Kwao anamchanganya. Simama Farah, ngoja tuone. Binti anahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini sniper pia anahama, wanamuita Leon. Anataka kulipa machungu ya mambo ambayo yalikwisha kutokea. Sasa huyu hapa anaenda mbele mbele, jamaa analia naye. Ehe. Kwenye maisha kuna wakati tunatakiwa tujuane na kuna saa tusijuane. Unajua tukijuana sana inatuletea matatizo. Sasa kama huyu mwamba huyu ni rafiki yake, tena wakufa na kupona. Hapa walipo leo hawajuani kwa sababu tayari kuna mtu alimkosea mwenzake kwa fikra. Mtu akikunyoshea mshale akakulenga akakukosa, wewe ukimwonea huruma manake wewe unaenda motoni. Wewe ndio mwenye dhambi unakuwa. Mtu anayezuru na kufuata familia yako usikubali kabisa wewe kumwacha salama. Alikusasi hak. Hii ngoma ilipigwa mbao mpaka kucha. Fanya masiara nini? Godfather anasema fanya masiara. Sasa tatizo mwamba hana matatizo ya kupoteza pumzi. Jamaa amefika hapa anamuonea huruma, hem tulia. Usilione limechoka hivyo. Unaweza kukuta likakutoa roho hili. Ana pumu yake inamtesa kweli. Kama hatua mbili hivi. Jamaa amewekwa chini ya ulinzi.
我输了，
Nimeshindwa.
很高兴是你。
Anasema nimeshindwa na nilisubiri kwa muda kutimiza tamaa zangu zimenishinda. Hivyo nimekubali kushindwa. Ina maana kama kumua hapa alikuwa anaweza kumua. Umeona eh? Sasa twende, hii ni hatua ya kwanza, kamhurumia mtu aliyetaka kumuua. Mwamba alimwacha. Akamwaga risasi zote. Zote akawa anazitoa kwenye magazine. Hii ni 39. Bastola hizi za Kimarekani za Kirusi hizi zinatumia risasi 9 tofauti na zile za 6. Kina kimagazine kidogo ambacho nakichimbia kwa chini.
交给我的东西，
Haambia bana, nilitaka kulipa kisasi. Kuna kitu ambacho kiko moyoni mwangu kinapumua kama moto.
我想见。
Ambaye sasa kila kitu ni bure, kwa hiyo endelea kuishi tu.
子明，
Ziming.
Akajipiga dawa hiyo, anajibusti. Ina maana hapa amepumzika kidogo, amerudi kwa gado. Sasa nasemaje? Nasemaje? Anasema ni mara ya tatu nakutana na wewe katika hali kama hii. Kwa kuwa nilikuwa na wivu wa kisasi, iwe baadaye au sasa hivi, naomba tumalize hii kazi kwa sababu wewe ulikuwa unafanya issue kwa ajili ya pesa na mimi pesa vile vile. Kwa hiyo kama tumepigana na bunduki imeshindikana, hebu leo tuupige mkono wa kisu tuone na kuaje, ili wewe kama utakuwa umefanikiwa ama mimi. Mwamba naye akavuta daga lake kama la Rambo. Tuone mambo yanasemaje. Kwa hiyo umeamua tupe burudani, hebu tuone. Zile auto reverse manzikitakuwa tunataka tuzione hapa. Wanasema ni kavu kavu, yani bumper to bumper. Twende kazi baba. Usifikiri ni kile kisu cha nyama cha kukatia kitunguu hicho. Hilo ni bonge la beto, kikatwa na katwa kweli. Cheka kama hilo beto mkunjiko hilo. Alafu inaletwa wangu wangu. Kijiingiza umeenda na maji. Nini? Waite, wapi habari waambie sisi tuko live na sisi ndo wataalamu wenyewe. Yaani ukisikia wajuzi wa kazi hizi basi ndio sisi. Tunakufanyia shughuli ambayo inakaa vizuri. Tuko na wewe sambamba kupitia 0764 125573. Tuko live bila chenga. Leo tuko Singapore, Singida hiyo baba. Yo, amekataa. Yes. Mambo haya. Hey, hey, waambie tuko live. Niko na ndugu zangu wa kweli, niko na Scorpion D, baba la baba kubwa la madui, Morani kidume jeuri. Niko na Scorpion baba Mulite, mzee wa shughuli, mzee wa Bombay. Lakini pia niko na Good Fathers Movie Entertainment wakiwakilisha kutoka Bohari pale soko la Nyanza. Mambo yakizidi kwenda safi kabisa. Lakini pia niko na By DJ Mwenge, pia pale kuna ofisi ya mkali bwana Good Fathers, sekondari ya Mwenge pale kuna kakona kidogo kama unakata. Yes, utaona tu Alliance, wanaita kona ya Alliance ba mbele kidogo ukikata kuna kipisi alama imekatika. Kamwisho kidogo tu pale utaona bango la mkali Good Fathers Entertainment. Waambie tuko live na kwanza ndo tumeanza. Leo tunapiga zote mpaka mwisho. Sasa shughuli hapa, weka ni kuweke, ukitoa na mimi natoa. Say, kisu kimoja hamna. Sasa jamaa kaning'inia kwenye mwili wa mtu. Ning'ina mning'ino, ning'ina ning'ina, analia naye. Fanya mchezo anaenda. Sasa kuna ngazi hapa, kaona huyu ngoja nimdundize hapa. Tantoa roho bure. Kamdundiza kadundizika kweli kaingia. Imeuma hiyo. Say. Huyu hapa. We. We. Weka mbali na watoto. Usituletee pumu hapa. Tulia, kageuzwa. Wewe. Unang'ania nini wewe? Kwani Israeli wewe ni ndugu yake au nini unataka? Ambaye leoni.
你不懂得，
Sasa unashindwa kuelewa kwamba neno ndugu maana yake ni nini.
同一类人，
Sisi wote tuko upande mmoja. Ngome ilikuwa ishazama hiyo, umeona eh? Imemwachia na mstari.
你知吧？
Sasa alichotaka kaibishwa, mwanzoni aliaibishwa, hisia zake za kutaka kumuua zimeshindikana. Yaani kila kitu kwake ni kulu kutanda mantetele. Jomba anasepa. Jamaa akachukua ile bunduki, bastola akaweka risasi moja nyuma kasikia, he, napigwa nini? Che. Kwa mwamba aliamua ajitoe roho. Kama hivi hapa, nimekuwekea kidogo uone roho ya mtu ikitoka. Ina maana alijiua huyu. Umeona eh? Alijiwasha, alijitoa roho jamaa kwa sababu kashindwa kila sekta. Ila mimi hata ningeshindwa je, sijiui. Pumbavu na kapumbavu kadogo. Maisha yenyewe mafupi kama bukta mwanariadha, kama tungeongezea hata miaka 1000 tuishi ingekuwa tabavu kubwa. Sasa hii yenyewe 60 ukifika umechoka unajiua nini? Sasa tunaachana huko, tunarudi ndani ya chopa. Ndani ya ndege. Kuna watu walikuwa wanasafiri kutoka Singapore kuenda China. Hawa walikuwa ni Wachina, wako ndani ya ndege, walikuwa wanafanya burudani zao na maisha yalikuwa yanaendelea. Hawana shida yote.
Lakini katika ndege kabla mjaondoka asubuhi, ndege inakuwa ina magazeti ya watu wote. Hii ni oda ya serikali. Kila mtu lazima asome gazeti. Kama mko 100 kunakuwa na magazeti 100, lakini pia sio lazima wewe kusoma. Ama unasoma story gani? Asema kuhusu Mchina mmoja.
困扰官员
Huyu Mchina bana alipata kazi moja ya kwenda kufanya kazi nchi za ng'ambo. Akasingiziwa kwamba amemuua nani? Amemuua mkurugenzi mmoja hivi. Lakini bahati mbaya baadaye serikali ikaja ikaweka wazi kwamba huyu jamaa hana hatia, na akatengeneza kikosi kinaitwa counter attack. Au counter attack wako hao wawili, mwanamke na mwanaume. Sio wale kweli wale. Ni kweli katika anga na wenyewe wanatumia zile ndege zao za counter attack. Pale unaenda kupiga mwisho ndo counter, unamalizia mwisho na unavamia hapo hapo. Yaani inapigwa moja alafu inaenda kupiga mwisho. Jamaa kwa wawili tu na manzi yake. Manzi ni sniper, yeye anafanya vitendo. Jamani, counter attack wanapita. Hai. Ndio hivyo. Na ndege lao la jeshi linaitwa counter attack. Na hivyo ndivyo ambavyo wanajiita wao. Hichi ni kikosi cha mtu mbili. Mashine safi hii hapa. Ngoma ikionekana kwenda ukingoni na sauti ya mjukuu tena mwanambamba bila shaka, tukizidi kuwakilisha katika sehemu mbalimbali za Tanzania. Waambie sisi tuko live tena tena, tuko live bila chenga kupitia 0764125573, namba za kwenda kasi, lakini njoo pale WhatsApp ili uweze kupata huduma ambayo inakustahili. Ukumbuke ni kwamba katika hizi siku mbili tatu tunahitaji mawakala kwa kila mkoa. Kama uko sehemu umechili na tomato, tunakuhitaji ili tuweze kukupa huduma na wewe uwahudumie wananchi. Niseme tu hasta la vista bravo. Wow. Hayo wanamuita mwana wa Mbamba, sauti ya baba la baba, sauti ya Simba dume, sauti ya Tanzania. Cheche. Sasa twende mbele zaidi. Niko na Good Fathers Entertainment, Good Fathers Movies, lakini pia niko na Kidume Morani Jeuri, mwite Scorpion D. Niko na Bye DJ pia ndani ya nyumba. Mambo yakizidi kwenda moto, tuna masingo ya kuoga. Piga simu hizo kama ulivyoelekezwa upewe kazi. Waambie bumper to bumper. Wow.